Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Katika taifa la Kenya tumeshuhudia mabadiliko makubwa haswa katika sekta ya siasa. Kuna wale ambao waliweza kuchaguliwa kupitia chama cha UDA ambacho kinaongoza sasa hivi na wameondokea chama hicho, lakini kuna mashambulizi ambayo yanaendelea kushuhudiwa. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kiharu Ndindi Nyoro ameweza kuvamiwa na kushambuliwa pakubwa baada ya kusema yale ambayo kupitia madai yake yale ambayo yanaendelea katika serikali ya sasa ambayo inaongozwa na Rais William Ruto. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani amemvamia Ndindi Nyoro na sababu ni zipi zimechangia Ndindi Nyoro kufahamiwa licha ya kuchaguliwa katika chama cha UDA haswa katika uchaguzi uliopita mwaka 2022. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnazama hii kana mahali popote mlipo, lakini nichukue sekunde moja kushukuru wote ambao mnazama hii kana mahali popote mlipo. Iwe hauja subscribe, iwe umesubscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, like, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe pale chini. Ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunifuatilia kila wakati na asante kwa kusubscribe. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kufungulia milango ya mibaraka. Lakini kwa kitufe pale chini, ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha umetazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na kusihi kiheshima ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. YouTube itakuwa inakupokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda ukimaliza kutazama kwa mitandao ya WhatsApp ama mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la North Imenti, Imenti Kaskazini kwa jina Daud Rahim ameweza kumvamia mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Ni kivipi amemvamia? Ameweza kumvamia ama kumshambulia kimatamshi, huku akisema ya kwamba miaka miwili ambaye alikuwa anashikilia katika wadhifa wa kuwa mwenyekiti katika kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa hakutumia nafasi hiyo kupunguza deni la kitaifa na hakufanya chochote. Tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa na kueleza kwa undani vile Ndindi Nyoro ni nini imesababisha amevamiwa. Tusikize mbunge Daud Rahim wa eneo bunge la Imenti Kaskazini.
Kwa chairman wa budget anaongea kila siku kwamba serikali imechukua hii serikali, na wakati akiwa kwa budget miaka 2.5, ni kitu gani alifanya kupunguza hizo deni? Lazima tuulize.
Sauti hiyo ni ya mbunge Daud Abdul Rahim anamvamia Ndindi Nyoro. Sababu ni zipi zimechangia Ndindi Nyoro kuvamiwa? Point number 1. Ndindi Nyoro alleged that the current government has borrowed 3.4 trillion for the last 3 years under the leadership of President William Ruto. Yani aliweza kutoa madai kwamba tangu Ruto aingie mamlakani amekopa hela trilioni 3.4, na ukipiga mahesabu inamaanisha kwamba kwa mwezi kwa miaka mitatu ambayo imepita sasa, serikali ya Kenya imekuwa ikikopa bilioni 100 kila mwezi, na kila dakika, a minute, serikali imekuwa ikikopa milioni 2.4 kwa takriban miaka mitatu iliyopita. Ikiwa ni ukweli Maana Ndindi Nyoro ndiye amesema kufikia sasa Kenya iko na deni la trilioni 12 ambazo bado kulipwa kufikia sasa hivi. Ikumbuke kwamba wakati Rais William Ruto alipoapishwa na kuingia afisini kama rais wa tano katika taifa la Kenya, aliweza kutoa ahadi kwamba lazima Kenya ibadilike, lazima Kenya ijitenge na masuala ya kukopa madeni. Tusikize wakati huo.
We will not continue the old tradition of borrowing money, pay recurrent expenditure, pay salaries. We are going to pay salaries from our own resources. We are going to carry out our recurrent expenditure using our own resources. And we have moved our fiscal deficit to 5.7%.
Baada ya Rais William Ruto kutoa ahadi kwamba serikali yake haitakuwa inakopa, sasa tunafahamishwa kupitia Ndindi Nyoro kwamba ni madai yake serikali ya Kenya kwa miaka mitatu iliyopita imekopa trilioni 3.4, kwa kila dakika ni shilingi milioni 2.4. Namba 2, kwa nini Ndindi Nyoro anashambuliwa? Namba 2, vile inaonekana kisiasa, Ndindi Nyoro has officially joined former Deputy President Rigathi Gachagua in fighting the current regime. Vile inaonekana, licha ya yeye kuchaguliwa kupitia chama cha UDA, kwa sababu Gachagua aliondolewa mamlakani na anaendelea kutoa mashambulizi ama kurusha vijembe kuelekea kwa uongozi wa sasa, Ndindi Nyoro kila mara anaposimama lazima arushe vijembe kuelekea serikali iliyopo mamlakani. Sasa baada ya kutotetea serikali anaendelea kuishambulia. Sasa ndio maana mbunge huyu Daud Abdur Rahim naye ameamua kumshambulia huku akisema hukufanya chochote, uliweza kukabidhiwa nafasi na serikali kushikilia wadhifa wa kuwa mwenyekiti katika kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa, lakini hakuna lolote lile ambalo ulifanya. Lakini baada ya kuondolewa kwa kiti hicho, kwa sababu Ndindi Nyoro aliweza kuondolewa kwa kiti kile ambacho alikuwa anashikilia kama mwenyekiti, baada ya kuondolewa ndio umeanza kuyasema, ndio umeanza kutoa siri kwa kile ambacho kinaendelea serikali. Wakati ule ulipokuwa kwa serikali, mbona hukuwa unatoa hizi siri zote rasmi? Kwa hivyo mashambulizi haya yanaendelea ni kwa sababu ya siasa. Lakini katika uchaguzi ujao mwaka 2027 huenda tutakuwa na nafasi ya kuchagua viongozi ambao wengi hawaamini kuwa watachaguliwa kuwa viongozi. Huenda asilimia 80 ya viongozi wa sasa wataenda nyumbani na kufukuzwa kabisa, ili wageni waweze kuchaguliwa ambao wataleta mabadiliko katika taifa la Kenya. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce or upload any new video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being, who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.